Maji wa kipindi chetu cha Darul Mustafa Online TV. Leo ni kuhitimisha ziara yetu ambayo toka tumeanza siku ya Jumamosi na Al-Allama Sheikh Othman Maalim ambaye tulianza ziara toka namo siku ya Jumamosi. Tumepita katika vijiji mbalimbali ikiwemo Matui, Mrijo, tukapita mpaka kuzuri kaburi la Alama Sheikh Ramadhani Sungu katika kijiji cha Masange. Pia vile vile tukaelekea katika jiji la Arusha na leo tumefanya mihadhara katika misikiti mitatu.
Sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba la yashkuru llaha man lam yashkuri nnas, hatomshukuru Allah yule ambaye hana tabia ya kuwashukuru watu. Mimi labda niwashukuru ndugu zangu wote ambao kila sehemu ambayo tulikuwa tunafika walikuwa wanatufungulia milango ya nyumba zao, milango ya nyoyo zao, na wanaitikia kukaa pamoja nasi kutusikiliza. Ingelikuwa kila tulipopita hatupati wa kutusikiliza, tungekuwa tumeachwa katika majengo kuta nne, hatuna mwenyeji. Lakini wallahi kila tulipokuwa tunapita watu walikuwa wako tayari kutukaribisha na kufanya tadhhiya kwa ajili ya kila ambacho wangeweza kufanya. Mimi natoa shukrani kwa wote, kwa Waislamu wote ambao katika vijiji tulivyopita ulivyovitaja wametupokea, na jaza yao inshallah iko kwa Mungu, na hii yote inaonyesha ule upendo ambao Uislamu unataka uwe. Mimi pamoja na taasisi yangu ya Raudha for Hajj na Umra kiongozwa na mkurugenzi Sheikh Hassan Kweka pamoja na ndugu yangu Rajab Jafar Mgozi pamoja nami tunatoa shukrani zetu kwa pamoja kwa niaba yao wote kwa haya ambayo wametuonyesha, na hii itakuwa ni kazi yetu kupita katika kila mikoa kuwahamasisha watu waende hija, kwa tatizo ambalo tumelitaja kwamba labda elimu kwa baadhi ya Waislamu haifiki au hawajajua thamani ya ibada hii kubwa ya haji. Kwa hiyo hili litakuwa ni zoezi la kuendelea, na mwakani tutakwenda katika sehemu nyingine mbalimbali kwa ajili ya dawa na kuwafundisha watu na kuwahimiza na vile vile kuwasisitiza kuhusu ibada hii ya haji inshallah.
Sheikh, kuna maeneo tumepita katika vijiji mbalimbali ambapo wewe mwenyewe ni shuhuda, tumepita katika maeneo hayo mpaka tumekuta watu wanazuia msafara wako ambao ni maeneo ya usiku aliyekuwa watu wanasubiri. Lakini pia vile vile umegusia swala la hija ambalo lipo ndani ya taasisi yako ya Raudha and Haji wal Umra. Taasisi hii inaahidi nini mahujaji ambao wanakusudia kujiunga nawe katika ibada ya Umra wal Haji?
Taasisi yetu kwa kweli tumepanga mambo ambayo itakuwa tofauti na taasisi nyingi ambazo zilikuwa labda kuna matatizo mbalimbali na changamoto mbalimbali katika taasisi nyinginezo. Hatutaki kuwatesa mahujaji wala hatutaki kwenda tukawapeleka pahali ambapo labda itakuwa lawama baadaye. Tumetoa kiwango maalum cha pesa ambazo zinaweza zikaonekana ni nyingi, lakini tunataka zile service zetu ziende kwa raha. Mtu akienda kufanya hija apate utulivu wa kufanya ibada, iwe karibu na Masjid al-Haram, asipate tabu ya kuhangaika. Lakini yote haya tunaahidi kwamba yatakuwa na ndiyo malengo yetu, tuwe nyumba ya Mtume, msikiti wa Mtume na nyumba yetu ni karibu na msikiti wa Allah wa Haram pale Makka uwe karibu, na chakula kipatikane kwa wakati na desturi na taalimu ipatikane. Mtu akienda hija au amekwenda hija hakwenda kwenye mateso. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa nia yetu atukadirie tuwe ni wenye kuyatimiza hayo.
Naam, wapendwa watazamaji wa channel yetu Darul Mustafa Online TV, kama tulivyoeleza tulianza ziara na Al-Allama ni mhadhiri wetu Sheikh Othman Maalim bin Maalim, ikiwa leo ndo hatima yetu ya kuhitimisha katika ziara yetu katika jiji la Arusha, Masjid Quba ambayo katikati ya mji wa Arusha. Hivyo kama alivyoeleza Al-Allama Sheikh Othman Maalim, yeye ameeleza mengi yapo ndani katika taasisi yake ya Haji wal Umra, ambayo taasisi hii inapatikana jijini Dar es Salaam, ambapo ukitaka taasisi hii itakupeleka katika haji na umra, ambapo yeye mwenyewe kama alivyozungumza hivyo, ukitaka hivyo, ambao ni kujiunga katika taasisi hii. Lakini la mwisho, neno ambalo haji ambalo shekhe wetu amezungumza ni watu kujitokeza katika ibada ya hija na ibada ya umra, ambapo vijana wengi wanarukaruka kipindi hicho haji. Kuna watu wamefikia kiwango cha kwenda hija umra, hali ya kuwa wao bado wapo wanatapakaa katika eneo hilo. Vipi hatima yake?
Hii ni hatari sana kwa mtu ambaye ana uwezo alafu hakulifanya hilo jambo. Saidna Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akiwajua kwamba kuna watu ambao wana uwezo na wakwenda hija, akiwatuma Vijana wake akamwambia, chukueni jizya kwa hawa watu, ma hum bimuslimina, ma hum bimuslimin, hawawezi akawa Waislamu mtu ambaye ana uwezo wa kutekeleza ibada ya hija alafu haendi kutekeleza, si ni hatari? Na ndio maana Allah akasema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Kwa hiyo vijana wakipata uwezo wafanye hivyo, ima kwa taasisi yangu au kwa taasisi yoyote ambayo wenyewe wanaipenda katika mataasisi ambayo yapo kwa ajili ya muhimu, tukakutane hija na kutekeleza ibada ya haji.
Naam, wapenzi watazamaji, kama alivyoeleza shekhe kwamba yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwakifisha katika ibada ya hija na umra, lakini akawa hakutimiza nguzo katika miongoni mwa nguzo za dini yetu ya Kiislamu, ni hatari kwake katika maisha. Hivyo mwisho nisikuchoshe sana, shekhe letu kama ulivyomuona ameanza ziara muda mrefu, leo ni takriban siku tatu. Kila kipindi ambacho kinapita baada ya swala huwa ni wakati wa kutoa darasa la ibada ya hija na umra. Ulikuwa nami ndugu yako Abdul Muttalib Juma.